Leo ni Dube Day. Baada ya kufuta picha zote za Azam, leo amewaambia thank you.
Dube
Movie inaendelea.
ameharibu utamaduni. Utamaduni thank you unatolewa na klabu, sio mchezaji. Au kama klabu haijatoa, mchezaji anapewa ruhusa ya kusema thank you. Sasa yeye hakupewa thank you, ametoa yeye mwenyewe, ameiaga klabu, tukajua labda amemalizana nayo, kumbe hajamalizana nayo. Adela, una taarifa ya majibu ya Azam hapo ulipo
Yeah, taarifa ipo kuhusiana na thank you.
na ile thank you ya Dube?
Yeah, ipo. Hii inasema ni taarifa kwa waandishi wa habari. Instagram imeandika hivyo ya Zaka za Kazi, ambayo anasema ndugu zangu, mnanipigia sana simu kuhusu Dube. Ni kwamba hakuna jipya kati ya Azam FC na Dube. Taarifa rasmi kuhusu yeye ilishatoka na ilijitosheleza. Endeleeni na maisha mengine.
Na taarifa ya Azam ilisema kwamba Dube yuko huru kuvunja mkataba apeleke dola 300,000.
Yeah.
Yeye akapeleka dola 150,000. Sasa nadhani Azam hawajakubali hilo dau.
Hiyo down.
Sasa imekuwaje Dube ameaga, aendi mazoezini, amerudisha vifaa wakati bado Azam haijamruhusu, haijafikia makubaliano naye? Hilo ni fumbo. Mwanzoni tulikuwa tunajua kwamba baada ya Dube kufanya vile leo asubuhi, labda tayari kulikuwa kuna makubaliano yamefanyika, lakini Zaka amekuja amesema ngoma iko pale pale.
Yamefanyika. Yeah.
Mimi kwa mtazamo wangu hili swala litaisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu brand ya Azam mara nyingi kuanzia viwanda vyao, timu yao ya mpira, kuanzia kituo chao cha televisheni, huwa hawapendi ihusishwe na matatizo. Kwa hiyo Dube angekuwa mvumilivu tu kujiingiza katika zogo hili, of course litaisha haraka iwezekanavyo, lakini njia hizi anazotumia sio sahihi kwa sasa.
Yeye anaonekana na haraka zaidi. Njia anazotumia sio sahihi.
Unajua tafsiri ya mpira wetu Adela, mpira wetu unapiga hatua nyingi sana za mbele uwanjani, lakini unapiga hatua nyingi sana za nyuma kwenye management. Bado tuna shida kubwa sana. Kuna dhambi ambazo zinafanyika kwenye mpira wetu zitaendelea kuutafuna sana, na hasa kwenye management. Hiki ambacho kinatokea kwa Prince Dube na Azam, picha tu inaweza ikawa imebadilika kwamba ilikuwa ni kijana na yule alikuwa mzee, lakini mtu ni yule yule. Ni picha ambayo ilitokea kwa Faisal na Young Africans. Kimsingi nyuma ya Faisal Salum kulikuwa na watu, nyuma ya Prince Dube pia lazima kutakuwa kuna watu, kwa sababu kazi ya Prince Dube ni kucheza mpira. Mwajiri wake kwa mujibu wa taratibu ni Azam FC. Ni kama ilivyokuwa kwa Faisal Salum, kazi yake ni kucheza mpira. So vile vicheko na sherehe tulizozifanya kwenye move ya Faisal Salum kutoka Young Africans kwenda Azam ndio dhambi ile ile kama hii move ambayo sasa hivi inaanza kutengenezwa ya Prince Dube, mwajiriwa halali wa Azam FC, kutaka kutoka na kunakotajwa ni kwenda Young Africans.
Yeah.
Ukiangalia hawa wachezaji hawezi kutoka point A akiwa na mkataba na kila kitu anatimiziwa bila huku nyuma kuwa na mtu ambaye anapush. Ndio picha ambayo naipata pia huku inatokea. Sasa inakuja hivi, makosa mawili kitaalamu hayafanyi jambo kuwa sahihi, lakini kwa sababu ukiseti utaratibu wa ovyo point A, possibly ndio utakaotumika utaratibu huo wa ovyo kwenye point B. Kuna haja ya management ya wachezaji wetu, ya vilabu vyetu, ya shirikisho nako kupiga hatua nyingi sana za mbele, ili spidi ya ukuaji wa mpira wetu uwanjani iendane na spidi ya ukuaji wa mpira wetu kwenye management. Hii ndio shida ninayoiona.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.